لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. Tunasoma Suratul Hashr ambayo muhtasari wake tulitangulia kupitia kwenye darsa yetu ya mwisho. Ni sura ya 59 kwa mpangilio wa mushaf, aya zake ni 24. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Vinamsabihu Allah vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini, na Allah anahesabiwa ni mwenye nguvu na ana hikma. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab, yeye Allah ndiye aliyewatoa makafiri watu wa kitabu, min diyarihim, kwenye miji yao, liawali alhashr, kwenye ule mkumbo wa kwanza. Ma dhanantum an yakhruju, nyinyi waumini hamkudhani kama watatoka watu hao, lakini sio nyie tu, wadhannu, hata na wao wenyewe walikuwa wana uhakika annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, ngome zao walizozijenga vizuri walikuwa wana uhakika zitawazuia, zitawakinga, haliwapati lolote kutokana na maamuzi ya Allah. Walijiamini Mayahudi hao. Faatahum Allahu min haithu lam yahtasibu, Allah akawaendea kwa namna ambayo hawakuitegemea, yani aliwashushia maamuzi yake kwa namna ambayo wenyewe hata hawakuitegemea. Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, na jingine alilowafanyia Allah alitia woga katika nyoyo zao, wenyewe wakawa wanaoga. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi lmuminin, wakaanza kuvunja majumba yao wenyewe kwa mikono yao, wakiwa ndani ya hayo majumba na nje yakawa majumba yao yanavunjwa kwa mikono ya waumini. Fa'tabiru ya ulil absar, kwa hiyo enyi wenye akili ya kuona mbali, zingatieni tukio hili. Walaula an kataba Allahu alaihim aljalaa, kama sikuwa Allah toka hapo alishawahukumia kufukuzwa katika mji wa Madina, la'adhabahum fi dunya, angekuruhusuni mpigane nao iwe ni adhabu yao hapa duniani. Lakini Allah hakutaka wapigwe, kataka watimuliwe ndani ya mji wa Madina kwa sababu si watu waaminifu. Kama angetaka Allah kuwatia adhabu, mngeambiwa muwapige, lakini Allah hakutaka hivyo. Walahum fil akhirati adhabu nar, lakini hata kama duniani hawakupata adhabu, watu hao akhera ipo kwa ajili yao adhabu ya moto. Dhalika biannahum shaqu llaha wa rasulahu, wamevurugiwa hivyo kwa sababu wamepingana na Allah na wakapingana na mtume wake. Waman yushaqi llaha, na yote anayepingana na Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabaha lillahi, vinamsabihi Allah, ma fi samawati, viumbe vyote vya mbinguni, wa ma fi al-ardi, na viumbe vyote vya ardhini. Ai, maana yake nazaha Allah taala, vinamtakasa Allah mtukufu, wa majadahu, na vinamtukuza Allah mtukufu, wa qaddasahu. Sabaha na qaddasa kwenye Kiswahili kuna tafsiri ni maana moja, ni kutakasa. Vinamtakasa Allah jamia ma fi samawati wal ardi, viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, min malakin, kuanzia malaika, wa insani, na wanadamu, wa jamadi, na vitu visivyo na uhai visivyoongea, wa shajarin, na miti. Kakaulihi taala, maneno haya ni sawa sawa na maneno yake Allah mtukufu aliyosema, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini ila kinamsabihi na kumuhimidia Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi binadamu hamuelewi viumbe vingine vipi vinamsabihi Allah, lakini vyote vinaleta tasbih. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, yukhbiru taala, hapa anatuhabarisha Allah mtukufu, anna jamia ma fi samawati wal ardh, anatuhabarisha kwamba viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini, yusabbihu lahu wa yumajiduhu wa yuqaddisuhu, vinamsabihi Allah, vinamtukuza Allah na vinamtakasa Allah. Wa yuwahiduhu, na vinampwekesha Allah. Viumbe vyote vinajua Allah ni mmoja, maana yeye ndo aliyeviumba na kila kilichoumbwa kimefahamishwa kumfahamu muumba wake. Sasa muumba ni mmoja na nidhamu ya ulimwengu yote inawiana, vinategemeana vitu vya ulimwengu, vya mbinguni na ardhini, vya mbinguni vyenyewe kwa vyenyewe na vya ardhini vyenyewe kwa vyenyewe, na yaliyopo baina ya mbingu na ardhi. Ina mfumo mmoja katika nidhamu ya uendeshaji kuonyesha aliyefanya nidhamu hiyo ni mmoja. Wa huwa, na Mola huyo anayesabihiwa, anayehimidiwa, anayetukuzwa, Al-Azizul Hakim, ni mwenye nguvu na ana hikma. Huwa al-Azizu fi mulkihi, Allah ana nguvu sana kwenye ufalme wake. Al-Hakimu fi sun'ihi, na ana hikma katika anayoyafanya. Kila anachokifanya anakifanya kwa muktadha wa hikma. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim, aliwatoa watu waliokufuru katika watu wa kitabu kwenye miji yao. Hapo wanakusudiwa ni Mayahudi, kwa sababu Madina ilikuwa imetawaliwa na Wayahudi na walikuwa wana nguvu sana za kisiasa, za kijeshi, za kiuchumi, walijiimarisha vizuri, lakini Allah aliwatoa pamoja na kwamba walijiimarisha vizuri. Haya Allah anayosema amewatoa waliokufuru katika watu wa kitabu kwenye miji yao, bayanun libadhi athari qudratihi taala, ni ubainisho wa baadhi ya uwezo wake Allah mtukufu, albahira, ulio wazi, wa izzatihi dhahira, na nguvu yake ambayo iko wazi pia. Huwa jalla waala, yeye Allah aliyetukuka na aliye juu kwa cheo, Alladhi, ndiye ambaye akhraja yahuda bani Nadhiri, aliwatoa Mayahudi wa Banu Nadhiri min masakinihim, kwenye ngome zao, kwenye majengo yao, bilmadinati almunawwara, waliokuwa wameyajenga imara kwenye mji wa Madina. Liawali alhashr, yani fi awali marratin hushiru wa ukhriju fiha. Hili ni tukio la mwanzo lililowasibu Mayahudi baada ya hijra. Walikusanywa mahala pamoja na wakapewa agizo la kutoka katika mji wa Madina. Ukhriju fiha, walitolewa kwenye huo mji, min jazirati al-Arab, wakaambiwa wasikae katika nchi au ardhi ya Kiarabu kabisa. Idh, kwa sababu lam yusibhum hadha dhulli qabl, Allah kaita awwalul hashri, tukio la kwanza walilofanyiwa, kwa sababu kabla ya mara hii kupewa agizo Mtume Muhammad kuwafanyia hivi, maisha yote walioishi katika hii dunia hawajapatapo kufanyiwa jambo kama hili. Kwa hiyo hili ndo la mwanzo, ndo Allah akaliita awwalul hashr. Lam yusibhum hadha dhulli, hawajapatapo kudhalilishwa kama hivi, kabla dhalika, kabla ya tukio hilo. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi, lamma qadima sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina kwa amri ile ya hijra, katoka Maka alipokuwa Mkureshi wanamsumbua, akaambiwa ahamie Madina. Kwa hiyo alipofika Mtume Madina, salaha Bani Nadhir, alitengeneza makubaliano na Mayahudi wa Banu Nadhir, kapatana nao, hakuja kiuadui. Mtume alikuwa anajali sana juhudi za watu, uzoefu wao, mali zao, hakutaka awaudhi kwa lolote. Wapo miaka mingi wamejiimarisha sana, wana biashara zao. Mtume hakuingilia chochote kwenye vitu walivyomiliki. Alitengeneza nao mkataba, makubaliano ya kwamba waishi kama ndugu kwa amani. Madina ni yetu sote, kila mtu ana haki zake. Kwa hiyo ikija shari inayoihusu Madina ni shari yetu sote, tukubaliane, tushirikiane kuikabili na kuiondoa. Ikija neema ni neema yetu sote, watu wa Madina, tushirikiane, tuneemeke na neema hiyo. Alitengeneza Mtume mkataba kama huo. Ingelikuwa ni mambo yetu ya kisasa ya siasa, tungesema aliunda katiba ambayo inamjali kila mhusika wa Madina na wala hakuwalazimisha kuachana na dini zao kwa nguvu. Hakusema mimi nimeingia hapa, anayetaka asilimu, asiyetaka aondoke. Kawaacha wawe na dini zao na ibada zao, wafanye mambo yao, ila katengeneza makubaliano ya kwamba tuishi kwa amani kama ndugu, tusaidiane kwenye mambo yetu ya kidunia. Kwenye itikadi, kila mtu atabaki na itikadi yake, na ibada, kila mtu atafanya ibada zake. Kwa hiyo hili tukio linalozungumzwa kwenye sura hii ni kwamba hawa watu Wayahudi toka hapo huwa si watu wana utamaduni wa kutimiza ahadi. Hata kama kuna mikataba waliosaini, wao wanakuwa ni wavunjaji wa mikataba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, alitengeneza kitu cha kufanya watu wa Madina wote waishi vizuri kwa amani, waheshimiane, ala alla yakunu ma'ahu wala alayhi. Alikubaliana Mtume na Mayahudi baada ya kuingia Madina na Mayahudi wa Banu Nadhiri, tuishi kwa amani. Inapotokea na maadui, lakini ninaomba nyinyi msishirikiane na maadui zangu, mkawa nyinyi na wao mnashirikiana kunidhuru.
wala mimi sitoshirikiana na maadui zenu, yani mimi na nyinyi tukae letu liwe moja. Falamma dhahara yaumu Badri, Mtume alipopigana na Makureshi siku ya vita vya Badri na akashinda vile vita, qalu, Mayahudi walisema, innahu nabiyu almanutu fi taurat binusrati la turadu lahu rayata, huyu ndiye yule nabii aliyeandikwa kwenye Taurati na huyu yuko kwenye dhamana na msaada wa Allah. Huyu hashindi kwenye mapigano na wala bendera yake haitoanguka chini, yaani nguvu yake ya kiutawala itakuwa iko juu siku zote. Falamma hazima almuslimuna yawma Uhud, yani falamma huzima almuslimuna yawma Uhud, waliposhindwa Waislamu kwenye vita vya Uhud, irtabu wanakathu, Mayahudi wakatia shaka ile dhana yao ya kwanza na wakavunja mkataba wao na Mtume. Walipomuona kawashinda watu wenye nguvu, jeshi la maadui zake lilikuwa kubwa, walisema huyu ndo Mtume aliyeahidiwa katika Taurati, na bila shaka siku zote atakuwa yuko juu. Lakini jeshi lile lile lililoshindwa kwenye vita vya Badri, kwenye vita vya Uhud likaja likashinda, na kushinda lilishinda kwa uzembe wa Waislamu walipokhalifu amri moja ya Mtume. Mayahudi wakabadilika, wakasema anapigwa huyu, itakuwa si yule tuliomuona katika Taurati. Wa kharaja Ka'b ibn al-Ashraf, akatoka bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, ni Myahudi huyo, fi 40 rakiban ila Makkah. Ka'b ibn al-Ashraf ni kiongozi katika viongozi wa Mayahudi. Baada ya vita vya Uhud alitoka kiongozi huyu wa Mayahudi akifuatana na watu 40, yeye na watu 40 au yeye na watu 39, yeye ndo akawa 40, mradi msafara wa watu 40 wakaenda Maka. Wahalafu Aba Sufyana, walipofika Maka Mayahudi hawa wakakubaliana na Abu Sufiani. Abu Sufiani ndo alikuwa jenerali wa jeshi la Makureshi katika mapigano mengi yaliyopigana na Mtume. Kwa hiyo wakaenda wakapeana baya na Abu Sufiani. Sasa Mayahudi wakatengeneza makubaliano mapya na Makureshi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi pangeni mtakachopanga, sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Nyinyi andaeni jeshi litakaloonyesha nguvu ya nje ya Madina, na sisi tutaandaa mipango yetu ndani ya Madina, tutashirikiana na nyinyi kumtoa Muhammad. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Salama ibn Maslama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha sahaba wake mmoja anaitwa Muhammad ibn Maslama, akha Ka'b, huyu ni ndugu wa huyo Ka'b ibn al-Ashraf, ni Myahudi naye vile vile. Huyu Muhammad ibn Maslama ni ndugu wa Ka'b ibn al-Ashraf min ar-radha, ndugu yake wa kunyonya, si ndugu waliozaliwa pamoja, lakini wamenyonya ziwa moja utotoni kwao. Fakatalahu ghailatan, yani ndugu wa Ka'b wa kunyonya katumwa na Mtume. Huyu ndugu yeye alikuwa ni Muislamu, kishaslimu tayari. Mayahudi jinsi walivyokuwa wamejiimarisha kiulinzi, si rahisi kuwafika. Kwa hiyo na Mtume naye alikuwa na taaluma kubwa, akajua mtu anayeweza kufika kule ni huyu ambaye ana access ya kwenda, akamtumia. Lakini aliyetumiwa ni muumini, anaenda kwa ndugu yake, hawezi kutiliwa mashaka, lakini kaenda kwa sababu ya imani, Kaambiwa, hebu huyu mtu tuondoshee kichwa chake. Kavunja mkataba, anafanya uhaini. Kwa hiyo Muhammad ibn Maslama katumwa na Mtume na akatekeleza utumwa, akaenda akamuua Ka'b ibn al-Ashraf. Thumma sabahahu bilkataib wa hasarahu. Baada ya kuuawa kiongozi wa Banu Nadhir Yahudi, mapema asubuhi Mtume akatoka na vikosi vyake vya wapiganaji, wakaenda wakaizunguka ngome ya Banu Nadhir. Mwenye alikuwa anaishi kwenye mji wao ambao umezungushwa vizuri tu ukuta, na humo mna majengo yaliyokuwa madhubuti, yani ni mangome, wana hakika hayafikiki. Mna silaha zao za kila aina, chemba maalum za dharura za maandalizi ya kijeshi, stoo za kuweka mali zao mbalimbali na vitu vingine kadhaa wa kadhaa. Mtume akaenda akalizingira eneo ambalo wanamiliki hao watu wanamoishi, hata salahuhum ala jalai, wakafanya mazungumzo hivyo hivyo kiutata utata mpaka wakakubaliana wahame kwa ridhaa zao. Kitendo mlichotufanyia si cha kiungwana na hatuwaamini tena. Kwa hiyo hapa Madina nyinyi sasa muondoke, ndio agizo lililopo. Hawakuuawa ila kauawa kiongozi wao ambaye yeye ndo kavunja mkataba. Tuna mkataba wa amani sisi na nyinyi, msimsaidie adui yetu. Wewe umetoka hapo unakwenda kwa adui kupanga hujuma dhidi yetu. Kwa hiyo kiongozi wao aliuawa nyumbani kwake, na asubuhi mapema eneo lao likazingirwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio inaitwa Hashr. Walikusanywa pamoja, wakawekwa kati, haingii mtu hatoki mtu. Wakafanya mazungumzo ya kijeshi jeshi na wakakubaliana waondoke Madina. Wapi wataenda wanajua wenyewe. Fajala aktharuhum ila Sham, wengi wao wakakimbilia Sham. Jala ni kama vile unaosema watu wa tablighi, jaula ni safari, mnafunga safari kwenda kutembelea ndugu jamaa Waislamu. Kwa hiyo wengi katika Banu Nadhir wakaiacha Madina wakakimbilia Sham. Walahiqat taifatun bi Khaybar, wengineo wakaenda kwenye mji wa Kiarabu karibu na Madina unaitwa Khaybar. Hawakwenda huko mbali Sham, wakaenda wakajiimarisha kwenye mji wa Khaybar, ambapo napo pia Waislamu walikwenda kupigana vita maarufu vinaitwa vita vya Khaybar, vinawahusu hawa hawa Mayahudi. Fadhalika qauluhu, tokeo hili ndiyo kauli ya Allah aliyosema, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwali alhashr, yeye Allah ndiye aliyewatoa makafiri wa kitabu ambao ni Mayahudi kwenye ule mkusanyiko wa kwanza waliokusanywa wakazingirwa, na yakatoka maamuzi wahame Madina na waondoke. Lile alilifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wake alikuwa ni mtekelezaji tu, fanya hivi, mtume anafanya. Kwa hiyo hapa kaitangaza mwenyewe Allah zoezi lile la kuwatimua watu wababe wenye nguvu kwenye mji waliojiimarisha kwa siku nyingi, alilipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru, aliyewatoa waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, min diyarihim, kawatoa kwenye majumba yao, liawali alhashri, kwenye huu mkusanyiko ambao kwa mara ya kwanza ndio uliowakumba Mayahudi. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, wa maana al-awwal al-hashr, wa maana liawwal al-hashr, maana ya maneno haya awwal al-hashr, anna hadha awwal hashrihim ila Sham, hii ilikuwa ndio zoezi la kwanza waliofanyiwa La kuiacha kwao Madina na wakaelekea Sham. Awwalu ma hasharu, awwalu ma hushiru wa ukhriju, Mayahudi walikuwa ndio watu wa mwanzo kukusanywa pale kwenye maeneo yao walioyazoea, na wakatimuliwa wakatolewa kwenye mji wa Madina. Wanabba bilafdhi awwal, na Allah ametanabahisha kitu kwa kutumia neno awwal, awwal hashr, ala annahum, maana yake neno hili, hawa Mayahudi lam yusibhum jalaun qablahu, hawajapatapo kutimuliwa kwenye mji wowote waliojiimarisha kabla ya mara hii walipofanyiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangu zamani wana rekodi ya kuwa ni watu wajanja wajanja hivi fulani, na wana nguvu kwenye maamuzi yao, watata kwenye masala ya vita, mikataba na kila kitu. Kwa mara ya kwanza kitu hichi wamefanyiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yeye anaambiwa kama aya zinavyosema, Allah ndiye aliyefanya hivi. Yeye Mtume msimamiaji wa maagizo tu, fanya hivi, anafanya. Halafu Allah ambaye ndiye aliyefanya zoezi hili akasema, ma dhanantum, nyewe waumini wenyewe hamkutegemea, hamkudhani hata siku moja, yani halikuweza kupita katika akili zenu jambo hili kuwa linawezekana. Ma dhanantum, hamkutegemea nyinyi, hamkudhania nyinyi, an yakhruju, kwamba Mayahudi wangelikuwa wanaweza kuiacha Madina. Wamejiimarisha kwa muda mrefu, wana nguvu za uchumi, biashara, nguvu za kisiasa, wana wafuasi, wana kila kitu. Kwa hiyo kwa walivyojiimarisha, nyinyi hamkutegemea kwamba jambo hili lingekuwa jepesi kufanyika. Mtegemea hawa watu wakiamua kupiga vita watatumaliza sote. Kwa hiyo ma dhanantum an yakhruju, ai maana yake ma dhanantum ayuha almu'minun, hamkudhania kamwe nyinyi waumini, an yakhruju min awtanihim wa diyarihim, kwamba Mayahudi wanaweza wakaacha miji yao walioimarisha na majengo yao waliojenga, bihadha dhulli wal hawani, kwa njia ya udhalilifu na unyonge kama hii waliofanyiwa. Timukeni wakatimka. Ni jambo ambalo kwenye akili zenu hamkulitegemea kabisa. Kwa nini haikutegemewa? Liizzatihim wa man'atihim, walikuwa ni watu wenye nguvu, alafu wamejiimarisha kiulinzi, wako vizuri, wa shiddati basihim, alafu kwenye vita pia ni wapambanaji wazuri. Hata wangeamua hapa vita, yani tungeshindwa sie walivyokuwa wanajihesabu, lakini wameondoka kiulaini, wakaiacha Madina, wakaacha na baadhi ya mali zao, nyingine ndio hizo wamezidestroy, wameziharibu wenyewe. Sisi tunaondoka, lakini hatutaki hawa warithi chochote katika mali zetu. Haithu kanu ashabu husuni wa iqari, hao watu wanapoishi wanajijengea migome mikubwa mikubwa, majengo imara sana, alafu wakiingia vitani wanakuwa ni wapambanaji wazuri, alafu wenyewe ni wataalamu wa utengenezaji wa silaha, wako vizuri kwenye kila nyanja. Wanakhili wa thimari, halafu pia kwenye masala ya kilimo, biashara wako vizuri. Ardhi kubwa ambayo huzalisha mazao ya biashara kama tende, zabibu, walikuwa wanaimiliki. Kwa hiyo hata kama hashiki jembe yeye, mtu tajiri anaitwa mkulima, sababu pesa yake ndio inafanya kila kitu. Kwenye kutumia nguvu atatumia nguvu, lakini mkulima anaitwa yeye bwana mkubwa. Walikuwa wako vizuri kiuchumi, kibiashara, kisiasa, kivita, walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo haikutegemewa watu waliojiimarisha wenye nguvu kama hivi watatoka kiulaini kama vile, lakini Allah akawatoa kiulaini tu, Madina wakaiacha. Wadhannu, sio nyinyi tu kwamba mlitegemea hawaondoki, lakini hata na wao wenyewe kwa jinsi walivyojiimarisha, walivyokuwa na matayarisho ya kuona mbali, Wadhannu, na wenyewe pia Mayahudi walikuwa wana uhakika annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, ngome zao walizozijenga imara zitawazuilia na lolote, hata atakaloamua Mungu halitufiki. Walikuwa wanadhania hivyo. Wadhannu, walikuwa wanadhani anna husunahum alhasina, ngome zao imara zilizojengeka vizuri, walikuwa wanadhani tamnahum min ba'sillahi, zitawazuia na adhabu ya Allah. Watadfau anhum adhabahu, walidhani zitawakinga na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala, wantiqamahu, na kisasi chake. Qala al-Baydawi, amesema mwanachuoni al-Baydawi, wal aslu an yuqala, kimsingi ilipaswa isemwe hivi, wadhannu anna husunahum tamnauhum, walikuwa wanadhani ngome zao zitawakinga, zitawazuia, au mani'atuhum min ba'si llahi, au walidhani ngome zao zina uwezo wa kuwazuia na lolote atakalopanga Allah, kwamba Muhammad na watu wake hata wakiamua kutupiga hawatuwezi, humu kwetu hamuingiliki. Yaani watu wamejijengea vizuri, makuta hamwezi kupanda kwa juu. Mkipanda kwa juu kuna sehemu snipers wako tangu zama hizo, kwa sababu silaha za kurembea zipo. Ukichomoza umekwenda na maji. Sasa mtaingia lini na silaha zenyewe? Ushike upanga upambane na mtu huyo, wakupambana naye kwa upanga unamkuta saa ngapi? Kwa hiyo walikuwa wana uhakika wako salama, lolote baya wanaweza wakafanya, kuvunja mkataba na kufanya chochote, na hawa hawatuwezi. Walikuwa wanadhania hivyo. Wataghyiri nazmi bitakdimi alkhabar wa isnadi aljumlati ila dhamiri, ufundi wa kilugha unaotumika kubadilisha mjengeko wa maneno au utungo wa sentensi kwa kutanguliza habari halafu ikategemezwa sentensi kwenye dhamiri, lidalalati ala farati wuthuqihim. Hii inaonyesha dalili kwa mzingatiaji wa maneno, wenyewe walikuwa wamejiamini kupitiliza. Dhannu annahum mani'atuhum husunuhum, yani walikuwa wanajiamini kupitiliza. Hapa sisi tuko salama na hawa jamaa Muhammad na watu wake hawana uwezo wa kutufanya chochote. Ndio maana Allah akasema hivyo, bikauniha hasina, kwa sababu ngome zao ziko imara. Nguvu za Muhammad na watu wake haziwezi kuwafanikisha kuingia kwenye ngome zetu. Bihaithu, kwa namna ambayo dhannu annahum la yukhrijuhum minha ahadun, Mayahudi hao walikuwa na uhakika hakuna yoyote katika dunia hii anaye uwezo wa kuwatoa wao kwenye ngome zao walizozijenga imara. Liannahum fi izzatin wa man'atin, kwa sababu wenyewe ni wapiganaji vizuri tu, kila mwanamume ni mpiganaji kwao, wataalamu wajuzi wa mapigano, alafu wana ulinzi imara, silaha za kutosha za kila aina. Lakini Allah anasema faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, kama wao wameangalia kila kona, sisi tumejipanga vizuri. Faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawaendea kwa namna ambayo hawakuitegemea. Wewe ushajipanga vizuri, wakifanya hivi tutajikinga na hivi, wakija kwa hivi tutawablock hapa, wakifanya hivi hawana njia nyingine. Sasa wewe akili yako ya kibinadamu ushapanga kila idara niko sawa, Allah anakuletea jambo kwa namna ambayo hiyo haimo katika akili yako, na ndicho walichofanyia. Faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Allah aliwaendea, sio kashuka mwenyewe akenda, aliwafanyia kitu ambacho hawakukitegemea katika akili zao. Tahadhari zote walizochukua, yani precautions, na jinsi walivyojipanga, wakasema hapa hatujawacha chochote kinachohitajika kwa usalama wetu.
Allah akawaletea kitu kipya ambacho hawakupata kukitegemea. Faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawaendea kwa namna ambayo hawakuitegemea, haikuwemo katika mipango yao. Fajaahum ba'sullahi, iliwajia adhabu ya Allah. Wa adhabuhu, ba'su na adhabu tunaitafsiri hivyo hivyo adhabu, lakini Allah aliwahukumu adhabu min haithu, kwa namna ambayo lam yakun fi hisabihim, haikuwemo katika hisabu zao, hawakuitegemea. Walam yakhtur bibalihim, haikupatapo kufikiriwa na akili zao. Hii haikuja kabisa katika akili zao kabla kwamba inawezekana tukafanyiwa hivi na hivi. Kwa hiyo Allah aliwafanyia hivi. Wakadhafa fi qulubihim ru'ba, jengine alilowafanyia Allah, aliwajaza woga kwenye nyoyo zao. Siku zote wanaishi with full confidence, wanajiamini mno, lakini Allah ana sehemu akikushika kujiamini kwako kunaondoka, anaweka woga tu moyoni. Yani wa alqa fi qulubi bani nadhiri khawfun shadidu, Allah alitia kwenye nyoyo za Banu Nadhiri hofu kubwa, wakawa wanaogopa. Mimma adhafa quwwatuhum, hofu iliyokuwa imewekwa nyoyoni mwao imezizidi zile nguvu zao na kujiamini kwao. Wasalbuhum al-amni wa tumaanina, wasalabahum al-amnu wa tumaninatu, hofu waliowekewa nyoyoni iliwanyang'anya amani na utulivu. Hawakuwa wakiishi kwa raha, kwa sababu baada ya kisa walichokifanya kutoka wakaenda Maka, wakakubaliana na maadui wa Mtume. Mtume akapata taarifa kwamba Maka imetia mkataba na Mayahudi wa Madina, kwa hiyo tumeshatengenezewa maadui wa ndani, na maadui wenyewe ni Mayahudi wa Banu Nadhir. Msafara huo uliotoka Madina ukenda Maka kauongoza nani? Kauongoza Kaabu ibn al-Ashraf. Mtume akaidhinisha auawe usiku huo huo. Baada ya kurudi kauawa. Alipouawa usiku, asubuhi mapema tu, kabla hawajafanya chochote, wakajishtukia eneo lao limezingirwa na majeshi ya waumini. Nje sasa hakutokeki, wao kutoka nje hawawezi, na ingawaje wamejifungia vizuri, kutoka nje mtu akaingia ndani inakuwa ni ngumu. Lakini wakawa watu nje wamejipanga vizuri na wanaangalia checkpoint zote ambazo zinaweza zikatoka mashambulizi ya vitu vya kurembea. Zoezi hilo lilikaa la muda mrefu. Kama walijiamini wana hakiba ya kutosha ya chakula ndani, chakula kikaanza kupungua, kinaelekea kuisha. Watu nje wako huru, wanaweza wakaletewa chakula na wanalidhiana zamu ya ulinzi, wao wamo ndani. Na halafu pamoja na kwamba wanatumia walivyonavyo vinaisha, hawana uwezo wa kuletewa kingine wala wao kutoka wakaenda wakachuma kingine, na huku wakawa nyoyoni wamewekewa woga. Sasa hapo kwenye woga, kila fikra mbaya inazaliwa, kila fikra mbaya inazaliwa. Unafikiri hili na hili na hili, unakosa utulivu na amani. Ndio kilichotokezea. Hata nazalu ala hukmi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wenyewe walipozidiwa na hofu wakakubali Mtume, basi tuamulie lolote unalotaka kutuamulia, tuko tayari kusikiliza maamuzi yako. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nusirtu birru'bi min masirati shahri, mimi nimelindwa na uoga masafa ya mwezi mzima. Yani uliko woga na mimi utembee mwezi mzima kwa kutumia mnyama anayekimbia. Kwamba Mtume yeye alikuwa hana woga, hamuogopi yoyote katika hii dunia. Kile ambacho Mtume kakingwa nacho, woga hana, wale maadui zake ndo wamepewa huo woga, sasa wamemuogopa.
Kwa hiyo wenyewe wakatuma mwakilishi wao, mtu anaye uwezo wa kujieleza, bwana, hebu muulize Muhammad anatuamulia nini? Hii hali sasa ishakuwa ngumu, atoe tu kauli yake ya mwisho, nini kaamua dhidi yetu? Na Mtume akaambia, sitaki niwaone hapa ndani ya muda kadhaa. Watu hupewa masaa 12 au saa 1 au masaa 24, ushaondoka. Kwa hiyo walikubali kitakachoamuliwa watatekeleza wao wenyewe, baada ya kukaa katika tension ya muda mrefu na nyoyo zikawa hazina utulivu na amani. Walichokifanya Mayahudi, yukhribuna buyutahum biaidihim, kulisikika huko ndani kwenye ngome zao kunasikika vishindo tu, wanavunja ngome zao, majumba yao wanaoishi wenyewe kwa mikono yao. Maamuzi si yameshatoka muhame, basi wakaanza kuvunja nyumba zao wakiwa ndani, na huku nje nako ikaanza kazi ya kuvunja, waumini nao wakaanza zoezi la kubomoa taratibu. Kwa hiyo ndani mnabomolewa na nje kunabomolewa. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi lmuminin, ngome zao zilivunjwa, majumba yao yalivunjwa kwa kutumia mikono yao wenyewe wenye majengo, na huku nje mikono ya waumini ikawa inavunja, wanavunja wao kwa ndani na nje waumini wanavunja. Yahdimuna buyutahum biaidihim, Mayahudi hao walikuwa wanavunja majumba yao wenyewe kwa mikono yao, mina dakhil, wakiwa wako ndani, ndani huko wanavunja wenyewe. Wa aidi lmuminina min alkharij, na mikono ya waumini ikawa inavunja majengo yao kutoka nje. Qala almufassirun, wanawachuoni waliotafsiri Qur'an wanasema kana Banu Nadhiri, walikuwa hawa Mayahudi wa Banu Nadhir kabla ijlaihim, kabla hawajatimuliwa Madina, kabla ijlaihim an diyarihim, kabla hawajatimuliwa kutoka kwenye majengo yao, walikuwa yukhribuna buyutahum, wanavunja wenyewe ndani majumba yao, fayaqlauna al-amda, wanavunjavunja zile nguzo. Jengo lolote hushikiliwa vizuri na nguzo. Kwa hiyo wanavunja nguzo, wanavunja kuta makusudi. Wayankuduna sukufa, sehemu za juu dari zinaporomoka zinakuja chini. Labda hawakutaka zirithiwe zile ngome zao, hawakupenda labda Waislamu waje waone teknolojia yao ya majengo, architecture yao. Wayunaqibuna aljudrana, kuta zikawa zinaanguka. Wamebomoa nguzo, dari zinaporomoka na kuta zinaanguka, yaani nyumba inaanguka kwa ufupi. Lialla yaskunuha almu'minuna, ili Waislamu wasije wakapenda wakahamia wao humu wakakaa. Wao washakuwa radhi kutoka, lakini tukitoka haya majumba watakaa wao, hatutaki wakae. Kwa hiyo walibomoa wenyewe Wayahudi. Hasadan minhum wa bughdha, ni kwa sababu ya hasad na ile jinsi wanavyowachukia. Majumba yetu haya mazuri ya kisasa waje wakae hawa, hatukubali, tutabomoa alafu tutatoka, tutaenda kujenga sehemu nyingine. Wakana almuslimuna, na upande wa pili walikuwa Waislamu, yukhribuna saira aljawani, wanabomoa na wao sehemu nyingine kwa nje huko, min dhahiriha, upande wa nje wa majumba yao, liyaktahimu husunahum, ili wapate mipenyo ya kuingia humo ndani. Maana nje imejengeka vizuri, ngome ni ngome kama unavyoona, kuta zake imara nene. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanavunja kwa nje wapate mipenyo waingie ndani kimapambano, na Mayahudi nao wakafanya kishindo kubomoa majengo yao kwa ndani ili Waislamu wasije wakarithi, waache tu magofu hayakaliki, waondoke. Fa'tabiru ya ulil absar. Aya imemalizia, Allah anasema fa'tabiru, hebu zingatieni basi, ya ulil absar, enye watu wenye nyoyo za kuona. Absar ni macho, Lakini sio macho haya ya usoni, ni macho ya moyoni. Wale watu wenye uwezo wa uoni wa moyo wazingatie tukio hili. Wababe wenye nguvu wamejazwa woga na wakavunja wenyewe majengo yao waondoke. Fataidhu, hebu waidhikeni, fahamuni, bima jara alaihim, kwa yale yaliyowasibu Mayahudi wa Banu Nadhir. Ya dhawil uquli wal albabi, enyi watu mnaoakili na ambao bongo zenu ziko salama, zingatieni vizuri tukio hili. Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, na lau kama si maamuzi ya Allah kuwatoka hapo keshawaamulia watu wafukuzwe tu wasiuawe. Allah alishaamua hawa mmetia nao makubaliano, mikataba ya amani, lakini hawataki amani, na kama mtaendelea kuwabakisha hapa, chuki itakuwa inakuwa na mtapata fitna za mara kwa mara nyingi tu, na watu wenyewe hawaelekei. Dawa yao ni kutoka, watimueni wakajiimarishe sehemu nyingine. Ni Mungu mwenyewe hufanya anavyotaka, lakini binadamu vitu kama hivi anakuwa hasamehe. Anasema hawa wakienda kujiimarisha sehemu nyingine watakwenda kujipanga, watarudi kwa ajili ya kurevenge, watatusumbua baadaye. Lakini Allah mwenyewe anajali haki za viumbe wake. Aliloamua waondoke tu, wasikae na nyinyi hapa. Lakini ndio mshauona uadui wao, muwe makini na mchukue tahadhari. Walaula an kataba Allahu alaihim aljalaa, kama si Allah kuwahukumia kuondoka, kufukuzwa, la adhabahum fi dunya, kwa kosa walilolifanya angewaadhibu hapa hapa duniani, na kuwaadhibu kwao nyinyi mngeambiwa mwashughulikie, lakini hamkupewa agizo hilo. Walaula anna Allah ta'ala qada alaihim bilkhuruji min al-awtan, kama si maamuzi ya Allah kuwakawahukumia watolewe tu kwenye hii miji yao au kwenye nyumba zao, maa al-ahli wal auladi, watoweni waachieni watoke wao na familia zao. Mtu afungashe mkewe, wanawe, kila mtu ao waondoke. Kama si Allah kuwahukumia hivyo, la'adhabahum fi dunya, la'adhabahum fi dunya bisayfi, angewapa adhabu ya hapa duniani kukwambieni nyinyi wakateni vichwa, piganeni nao kwa upanga, kama faala biikhwanihim Banu Quraidha, kama Allah alivyowafanyia ndugu zao Mayahudi wa kabila nyingine ya Banu Quraidha. Banu Quraidha nao walivunja mkataba na wakawadhuru Waislamu, wakaleta matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nao makubaliano. Banu Quraidha wakasema, tutaridhika umwambie mmoja katika masahaba wako mwitifaki wetu, yeye ndo aje atoe maamuzi. Na huyo mwitifaki wenyewe wanaosema yeye aje atuamulie, walitegemea kheri kwake, kwa sababu zamani kabla ya Mtume kuhamia Madina, Mayahudi walijigawa. Banu Quraidha walikuwa ni waitifaki wa kabila moja la Madina, magomvi yale ya Aus na Khazraj, na hawa Banu Nadhiri walikuwa ni waitifaki wa kabila jingine. Kwa hiyo huyu akaona huyu ni mtu wetu, tumeamiliana naye kwa muda mrefu, anatujali, atatufanyia wepesi. Wakati washamjui kwenye vita vya Khandaq, alipokuja huyo ambaye walimtegemea, Mtume akawauliza, atakavyohukumu huyo mnayemtaka mtakubali maamuzi yake? Akasema tutakubali. Basi akaambiwa, haya bwana mkubwa, toa maamuzi kuhusu hawa watu. Akasema, maamuzi yangu Mtume kwa watu hawa, kila aliyekwisha kuota nywele za sehemu za siri auawe kwa wanaume, wanawake waachieni. Kwa hiyo pakafanywa ukaguzi, kila mtu mzima, hata yule ambaye sasa hivi tayari nywele zishaota za sehemu za siri, kisha balehe huyu, akakatwa kichwa. Wanaume wote wakauawa kwa sababu ya uhaini Wamefanya khiana, wanawake wakatolewa, wakaondoka, wakaenda zao. Kwa hiyo na hawa kama ingekuwa Allah hajatoa maamuzi, hawa watimuliwe tu na familia zao, ingelitolewa maamuzi kama ya wale. Lakini hata kama hapa duniani hawakutolewa maamuzi magumu, walahum fil akhirati adhabu nar, hawa akhera watapata adhabu ya moto. Hapa watimueni tu waondoke kwenye mji wa Madina, watakujua kwengine kwa kwenda kuhamia, lakini hawa akhera watapata adhabu ya moto endapo watakufa hawajasilimu. Walahum ma adhabi dunia, hawa watu pamoja na hii adhabu wanaopewa hapa duniani, adhabu jahannam, watapewa adhabu ya moto wa jahannam almuabbadi, ambayo itadumu nao milele. Kwa nini wanaadhibiwa? Ndiyo, dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, wamepingana na maamuzi ya Allah na mkataba wa mtume wake. Sisi tunaambiwa tuheshimu mikataba, hata kama una mkataba na kafiri, heshimu mlichokubaliana, tenda haki. Sasa hawa wametia saini mkataba wa amani, halafu wanafanya uhaini, wanakwenda kushirikiana na adui. Hilo ndo kosa lao. Dhalika, wamepata adhabu hiyo ya duniani na akhera, biannahum shaqu Allah wa rasulahu, kwa sababu wamekwenda kinyume na Allah na wamekwenda kinyume na mtume wa Allah. Dhalika aljalau wal adhabu, kutimliwa kwenye miji yao hapa duniani na adhabu ya akhera waliohukumiwa. Bisababi, ni kwa sababu maalum, annahum, hawa watu, khalafu Allah, wamekwenda kinyume na maamuzi ya Allah, wawadauhu, na wamemfanyia Allah uadui, waasau amrahu, wameasi amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, wartakabu martakabu min jaraim, na wamefanya waliofanya katika makosa. Kwa hiyo hawastahili kuonewa huruma, ni adhabu tu duniani na akhera. Wanaqdu uhudi fi haqqi rasuli wanaqdu al-ahdi wanaqdu lilahdi fi haqqi rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kosa lao jingine, walikuwa wana mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kinyume nao, wamevunja ahadi yao. Waman yushaqiqi llaha wa rasulahu waman yushaqi llaha fa inna allaha shadidul iqab, mtu yeyote anayekubaliana jambo na Allah halafu akamkhalifu, huyo mtu atapata adhabu. Ndio maana Allah kashawahukumu adhabu. Kuna mkataba ulioambatana na kiapo, halafu wewe unakwenda kinyume na kiapo chako, utii ulichokubaliana. Waman yukhalifu amra Allah, mtu yoyote anayekwenda kinyume na amri ya Allah, wayuadi dinahu, na akaifanyia dini yake Allah uadui, fallahu yantakimu minhu, Allah humlipizia kisasi. Lianna adhabahu shadidun, kwa sababu adhabu yake Allah ni kali, wa iqabahu alimun, na mateso yake yana machungu makubwa. Kwa hiyo wewe ukifanya kitu kisichokubalika utakuja kukuta matokeo yake baadaye. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Katika aya nyingine Allah amesema wakadhalika akhdhu rabbika, hivi ndivyo anavyoadhibu Mola wako. Idha akhadha alqura, anapoadhibu watu kwenye mji wao, anapotoa adhabu ya jumla jamala kwa watu kwenye mji fulani, adhabu zake Allah za jumla jamala zinakuja kama hivi. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, hivi ndivyo zinavyokuwa adhabu za Mola wako anapouadhibu mji, na mji sio ardhi, ni wale watu wanaoishi kwenye huo mji. Wa hiya dhalima, na mji huo ukawa watu wake ni madhalimu. Inna akhadhahu alimun shadid, adhabu ya Allah inakuwa ina machungu na ni kali. Kwa hiyo hawa wameshahukumiwa adhabu hapa duniani, watimweni ni alama ya unyonge kwamba wamedhalilika, wanatoka hapa hawana mali, hawana chochote, wanaenda kusikojulikana, wamedhalilika duniani.
Na akhera Allah anakwenda kuwaadhibu tena. Thumma akhbara taala, kesha akatujulisha Allah mtukufu anna kulla ma jara min almu'minin min qat'i nakhli, kama kila kile kilichotendwa na waumini huku nje ya ngome, wamevunja kuta za ngome ili waingie ndani. Nje ya ngome kuna mitende mitende ya Mayahudi, waumini wameikatakata yote. Yaani kwambia kama mnategemea mna chakula hapa nje, hichi chakula sisi tunafyeka miti yote tunatosha. Malizeni kilichomo humo ndani, sisi tupo tunawasubiri hata kama ni miaka 3, sisi tuko huku nje, mkitoka tuko na nyinyi. Hali ikawa ngumu kwa Mayahudi, lakini Allah anasema kilichotokea waumini walichokifanya nje ya ngome na kile ambacho kilizidisha woga kwa Wayahudi walioko ndani ya ngome, wa ihraqi baadhi al-ashjari al-muthmira, na waumini baada ya kukata ile miti yao ya matunda wakachoma moto. Watu mmoja wanaleta mkwala, wamechimbia mkwala kwa nje. Allah anasimulia fa innama kana bi amri llahi wa iradatihi, yote yale mliyoyatenda hamkuyatenda kwa mipango yenu, ni Allah alishayaratibu, nyinyi mlikuwa watekelezaji. Kwa hiyo kwa leo bora tuishie hapa. Hiyo nyingine ya habari zilizojiri huku nje tutakuja kusoma kwenye darasa ijayo, ila narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vya mbinguni na vyote vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Ana nguvu lakini hafanyi ovyo, hapelekeshwi na nguvu zake, sababu ana miguu tena akafanya. Al-Hakim hufanya kila kitu kwa muktadha wa hikma. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, aliyewatoa makafiri katika watu wa kitabu, Mayahudi hao, min diyarihim, kawatoa kwenye majengo yao, liawali alhashri, tukio ambalo kwa Mayahudi ni mara ya kwanza kuwafikia. Wamekusanywa mahala pamoja na wakapewa adhabu ya kuhama. Ma dhanantum an yakhruju, nyinyi waumini hamkutegemea kwamba Mayahudi hawa watatoka Madina. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, hata na wao wenyewe walikuwa wana uhakika ngome zao zinatosha kuwazuia na lolote hata atakalolipanga Allah. Walikuwa wanadhana hiyo. Faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawaendea kwa adhabu yake kwa namna ambayo hawakutarajia. Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah akajaza woga kwenye nyoyo zao. Kwa woga waliokuwa nao, yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi lmuminin, wakaanza wenyewe kubomoa nyumba zao ndani kwa mikono yao na nje zikawa zinabomolewa kwa mikono ya waumini. Ndani wanabomoa wenyewe na nje wakasaidiwa kubomoa vile vile. Fa'tabiru ya ulil absar, kwa hiyo enyi mna uoni wa moyo, mna uwezo wa kuzingatia, wenye akili, hebu zingatieni zoezi hili lilivyoenda. Wababe wametimuliwa na watu ambao walikuwa wanaonekana wanyonge. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu wenye akili, wenye uwezo wa kuona mbali. Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, lau kama si Allah kuwaandikia huku kufukuzwa mjini tu watoke wakatafute mahala pengine, kama si Allah kuwakeshawaamulia hivyo, la adhabahum fi dunya, angewaadhibu kwa kosa walilofanya hapa hapa duniani. Yaani mngeliambiwa mpambane nao na mngewaua, lakini alisema wasiuawe, watoeni tuna familia zao wakaishi sehemu nyingine. Lakini pamoja na kutolewa wakaendelea kuishi. Wala hum fil akhirati adhabu nar, hawa watu akhera wameshaandaliwa adhabu ya moto. Kwa nini wamehukumiwa adhabu?
Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, hawa wamekwenda kinyume na aliyoamua Allah na mtume wake. Na sio hao tu, waman yushaqi llaha, yoyote yule atakayekwenda kinyume na maamuzi ya Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu. Ajue akienda kinyume atapambana na adhabu. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, wamehukumiwa hiyo adhabu kwa sababu wameenda kinyume na maagizo ya Allah na mtume wake, wamevunja mkataba. Waman yushaqi llaha, na yoyote anayekwenda kinyume na Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika aelewe Allah ni mkali wa kuadhibu. Tumesoma aya nne hizo leo, aya ya tano tutakuja kupitia kwenye darasa ijayo insha Allah taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam. Kuna ndugu yetu ana swali hapa.
Naam,
Yeye ameingia kwenye swali zima la zaka, ikiwa ana duka zaka yake ikoje, au akiwa na mali. Kama yeye ni muuzaji duka zaka yake ikoje?
rudia swali, rudia swali, sijasikia.
Na swali lake anasema kwamba yeye ni muuzaji biashara kupitia maduka, zaka yake inakuwaje?
Anafanya biashara ya duka, anaulizia zaka yake.
Zaka yake inakuwaje?
Zaka yake inaitwa ni urudhu tijara, ni zaka ya mali ya biashara, mali ya biashara. Sharti za zaka za kutoa zaka ni mbili tu: mali yake iwe imefikia nisabu na halafu ipitiwe na hauli, mwaka. Kwa hiyo kama ana mali ishafikia nisabu na kiwango hicho cha nisabu kishapitiwa na mwaka, basi mwisho wa mwaka wa tarehe yake yeye aliyoanza kumiliki ndo anatoa hiyo zaka. Na zaka ya mali ya biashara ni robo ya fungu la 10. Sasa biashara pengine yeye ana duka tu, ndo hilo hilo moja. Mwingine ana maduka matano sita, ana na kuku mwenyewe wa mayai wanazalisha, anauza mayai, huku ana ng'ombe wa maziwa anauza maziwa. Hivi vitu vyote ni vitu vya kibiashara biashara. Kwa hiyo kwa ujumla, mfanyabiashara huyu mwisho wake wa mwaka apige thamani ya mali zake zote anazozimiliki, mtaji aliopata faida yake na thamani ya mali zenyewe, agawe kwa 10, kisha agawe kwa 4, robo ya fungu la 10 ndio inakuwa zaka yake. Sijui kama nimeelezea vizuri.
Bila shaka inawezekana ameelewa, ila amesema, je, kama unafanya kazi, wewe ni mwajiriwa, unapata pesa katika kuajiriwa kwako, unafaa kutoa zaka?
Sharti ndo zile zile. Kuna wafanyakazi wengine mshahara unaingia benki wala hauulizi, kwa sababu huku nje ana vitu vingine vinavyomzalishia matumizi yake ya kila siku. Sasa kama mshahara unapata, unauweka tu mwenyewe, hiyo kuweka eka yako, hakiba yako ikifikia nisabu, ikipitiwa na hauli, unaitakasa kwa kuitolea zaka. Hiyo hiyo robo ya fungu la 10. Mshahara ndiyo mshahara, lakini ni mali yako, ishafikia nisabu, imepitiwa na hauli, unaitolea zaka. Lakini kama mshahara wa watu wengine, anapata milioni 1 mshahara wake, lakini ndani ya mwezi kishamaliza kutumia, huyo hajafikisha nisabu na haijapitiwa na hauli, huyo hana mali ya kutoa zaka, mwenyewe ana vijisenti vya kutumia tu kila siku. Maana nisabu ya pesa ni takriban milioni 8 kwa thamani ya pesa yetu ya Tanzania sasa hivi, milioni 8 iwe imekaa mwaka. Kama milioni 8 imekaa mwaka, shughuli zako nyingine zinaenda, hii milioni 8 hii unaitolea zaka. Umenifahamu? Sharti mali ifikie nisabu, halafu ipitiwe na mwaka, unaitakasa kwa kuitolea zaka.
Inshallah.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua nipo hapa hapo kidogo kwenye mfumo wa zaka. Katika hapo uliposema mwisho kwamba Unao milioni 8 imekaa sehemu, imeshafikia nisabu ya zaka, lakini na mambo yako yale ndio yanaendea kama kawaida. Ina maana yale mambo yangu yanaenda kama kawaida, yale nisiyatolee tena.
Naam.
Yale mambo yangu yanaenda kama kawaida na biashara yangu nyingine, lakini milioni 8 nimeacha pale pale. Hii ndio inayonisababishia nitolee nisabu, nitolee zaka.
Kama ulinisikia vizuri nilivyosema mwanzo, huyu mwanzo kauliza ana biashara ya duka, lakini duka kama duka lenyewe huwa na vitu vingine unavyo vidogo vidogo.
Ndio. Sasa.
Mali zako ulizomiliki, una gari ya ng'ombe, nimetoa mfano, una kuku wa mayai, una ng'ombe wa maziwa, unauza lita tatu tatu kila siku. Hizi si unaweka mwenyewe akiba, na nyingine unatumia kwa matumizi yako ya kila siku. Yaani hivi ndio vinakulisha, vinalipa pesa za skuli za watoto, sabuni ya kufulia. Sasa siku ukitaka kutoa zaka, ile uliyoiweka akiba na mali zako nyingine ulizomiliki japo ndogo ndogo, zote zijumuishe, thamani yake jumlisha na ile, zote ndo robo ya fungu la kumi unatoa zaka mali zako. Madamu unacho kile kilichofikia nisabu na vitoto vyake vyote jumlisha pamoja, itakurahisishia hata pia wepesi katika toa yako zaka. Maana huitolei ile tu ilokaa peke yake, mali zako zote pamoja na zile, maana wewe mali zako zishafikia nisabu, pamoja na ile uloweka zishafikia nisabu na ishapita hauli, zote jumuisha, piga thamani, alafu unatoa zaka. Hakuna zaka ya kuku, lakini kuku ukiwatumia kibiashara unatoa mali ya biashara, wala hakuna zaka ya ndizi. Katika masala yaliyoambiwa tolee zaka, ndizi haimo. Lakini kama una migomba wewe mwenyewe unalima kibiashara, unapeleka kenta tatu kila siku sokoni, hiyo ni biashara. Kwa hiyo biashara zako piga thamani yake, alafu toa zaka baada ya mwaka. Umenielewa vizuri? Hiyo ni kwa faida yako mwenyewe, usione shida. Si Allah kakuruzuku hiyo mali. Piga thamani, toa. Una kikeri kile cha kubebea mizigo, pia kipiga thamani. Hichi kikeri kama nakiuza shilingi ngapi sasa hivi? Milioni 1.5. Basi weka figa yako katika mali ulizomiliki, weka, alafu unatoa zaka robo ya fungu.
Bado kidogo.
Bado haijakika, bado tuende
Mimi siko hapa darasani.
wako katikati.
Abu Huraira alipata jibu la kuwatumu mtume wa Allah na Banu Qainuqa, na wakapata jibu la kwamba washindwe, lakini baada ya kushindwa kwenye vita vya Uhud nafikiri wakasema la, haiwezekani kama mtume ashindwe. Wakavunja mkataba kwenye mlango na kupigana na Makuraishi. Je, baada ya jibu lile kuwarejea wao hawakupata yakini tena hiyo kwamba
Hawa sio kwamba wamesema wamevunja mkataba kwa kutokumjua kwa mtume. Qur'ani inatuambia wanamjua kuliko wanavyowajua watoto wao, lakini hawa watu wana hikdi kutoka hapo, hawakumpenda. Na mara nyingi tunapitia aya tofauti za visa vya wana wa Israeli, wanamjua ndo huyu na alama zake na jina lake, lakini sasa hawa watu ummiyuna wao kwa muda mrefu walikuwa wanawatawala. Sasa hivi wao kujishusha watawaliwe na huyu hawakuwa tayari, walikuwa watafuta kila means ikiwezekana wamuondoshe, kwa sababu hata kwao kwa Banu Israeli si wako mitume waliowaua. Awakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Allah mwenyewe anawaambia nyie, kila mnapokuleteeni mtume wangu akaja na habari ambazo hamkuzipenda kwenye nafsi zenu, mnafanya kiburi. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, wengi mmewakadhibisha mkasema wewe si mtume, wewe si mtume, hata kwao kwa wana wa Israeli. Sembuse huyu ambaye hawakumkubali toka hapo hawajaridhika naye. Kwa hiyo wengine wamewakadhibisha kwa kukataa utume wao, na wengine wamewaua kabisa. Sasa na huyu alikuwa anaandaa majaribio wamuue. Inshallah.
Amekuja tena anasema ile milioni 8 ambayo amekusanya ile, Zaka yake sasa ni kiasi gani?
Ananisikiliza vizuri? Zaka ya mali ni robo ya fungu la 10, haigawe mara 40. Fungu moja katika 40 ndo zaka yake. Robo ya fungu la 10, yaani una milioni 100 igawe kwa 10. Kwa mfano milioni 100 ndo mali yako yote kwa ujumla, gawe kwa 10 unapata ngapi? 100 gawa kwa 10 unapata milioni 10. Ndio, ndio.
Ndio sahihi.
Sasa 10 igawe kwa 4 ndo unapata robo ya hiyo 10, maana 10 ndo inakuwa fungu moja katika 10. Ili upate robo ya hiyo moja katika 10, hiyo 10 igawe kwa 4 ndo zaka yake.
Inshallah.
Ni robo ya fungu la 10. Au wengine simply hugawa mara 40 wakatoa moja katika 40, ndio inakuja vile vile robo ya fungu la 10.
Inshallah. Naam.
Kanisikia?
Bila shaka.
Haya, inshallah. Basi natosha na safari kidogo ya mbali, nataka niwahi.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.